Hili la Champion tunaingia katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni Azam FC kusajili vifaa vitatu, na katika ukurasa huo huo Mbonde asema na saini. Kipa Mbeya City atua Mwadui, na vyeo majina ni tatizo kwenye michezo. Katika ukurasa wa tatu tunapata habari kuu ikiwa ni Piri anasema Ngasa, na katika ukurasa huo huo hapo juu ni kwamba aliyewapiga risasi viongozi wa Durban afikishwa mahakamani. Cannavaro asajili beki wakati Mzanzibari. Wanasoka walia na kiwango kibovu cha Stars. Hans van der Pluijm arudisha watatu Yanga. Mgosi aipa masharti Mtibwa. Na katika ukurasa wa nne ni habari za Kikapu Time, ikiwa ni Clippers yapigwa nafikiria mabadiliko, na Wiggins aomba kura zote wachezaji wapya bora NBA. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ambapo habari kuu hapa ni Sterling amwaga Rogers, Fabregas kukosa michezo miwili msimu ujao, na Cristiano Ronaldo akichukua pichichi ubingwa anasahau. Lugha hizi. Tunachana na gazeti la Champion na sasa tunapata gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu hapa ni ufisadi, ufisadi. CAG abainisha mabilioni yanavyotafunwa kila kona. Watumishi wa mabalozi walioacha kazi milioni 543.8. Wafanyikazi wa serikali kuu waliofariki au kuacha kazi milioni 141.4. Wafanyakazi halmashauri 36 walioacha kazi bilioni 1.01. Makato ya mifuko ya pension ya NHIF, TRA halmashauri milioni 845. Malimbikizo ya idara ya secretariat bilioni 1.6 na serikali za mitaa bilioni 143.8. Katika ukurasa huo huo Lissu awasha moto wa muungano, na kuna nukuu hapa inayosema kutokana na kutopatikana kwa mchanganuo wa fedha za muungano ni kielelezo tosha cha unyonyaji na ukandamizaji mkubwa ambao nchi ndogo ya Zanzibar imefanyiwa na nchi kubwa ya Tanganyika. Na katika ukurasa huo huo mapinduzi Burundi yalikufa kabla ya kutekelezwa. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo ni mwendelezo wa habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza, ni habari zile zile ufisadi, ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Katika ukurasa wa tatu tunaona kasoro lukuki vyama vya siasa. Na katika ukurasa huo huo ni kwamba mwandishi wa TBC afariki dunia. Katika ukurasa wa nne Mkuya anasema PPRA fichueni wezi. Mgonja amtetea Basil Mramba. Risasi mabomu vyawatisha wananchi Loliondo. Katika ukurasa wa tano ni habari iliyopo ukurasa wa kwanza inaendelea hapa, Lissu awasha moto na kipindupindu cha watesa wakimbizi. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu hapa ni Stars kufufuka leo, ni swali linaloulizwa na Tanzania Daima. Nui asema pressure iliwaponza kwa Swaziland. Saidi Makapu arejeshwa nyumbani. Na Mtanzania kukipiga Nou Camp Mei 22. Katika habari picha ukurasa huo ni baadhi ya Watanzania wanaoishi Afrika ya Kusini wakishangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ilipopambana na Swaziland katika michuano ya kombe la COSAFA, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Royal Bafokeng jijini Rustenburg. Katika mchezo huo Stars ilifungwa bao 1-0. Mbele yangu sasa na gazeti la Jambo Leo ambapo habari kuu hapa ni kamanda Chadema atiwa mbaroni. Ni kiongozi wa kikosi cha ulinzi cha Red Brigade. Polisi asema amekiuka sheria ya nchi. Mishahara hewa yatafuna mabilioni na madereva serikali ngoma nzito. Wafanyakazi Mtibwa Sugar wafunga barabara.
Katika ukurasa wa pili, upinzani wanasema muungano inainyonya Zanzibar. Profesa Asad anasema taratibu za ununuzi hazizingatiwi. Wanafunzi chuo kikuu hulalamikia uongozi. Katika habari picha ni spika wa bunge Anne Makinda akimtambulisha mnadhimu wa kambi ya upinzani bungeni Tundu Lissu kwa rais wa Msumbiji Filipe Nyusi aliyeitembelea bunge na kulihutubia Dodoma jana. Wafanyakazi Mtibwa wafunga barabara. Katika ukurasa wa tatu, NHC yazindua malipo ya kodi kwa njia ya mtandao wa simu. Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa Nehemia Msechu amesema shirika hilo limezindua huduma mbili ikiwemo ya kituo cha huduma kwa wateja na mfumo wa ulipaji kodi wa nyumba za shirika hilo kwa njia ya mtandao wa simu au mitandao ya simu za mkononi. Bajeti ofisi ya makamu wa rais bilioni 111 na Nyalandu aeleza vituo vya utalii. Akili yangu ni kwenye ubunge, si kauli yangu, ni kauli ya Lukuvi. Watoto waliokufa kanisani kwa Gwajima kusafirishwa. Na kwenda katika ukurasa wa 4 ambapo kamanda Chadema atiwa mbaroni na madereva serikali ngoma nzito, mishahara hewa yatafuna mabilioni. Katika ukurasa wa 5 tunaanza na habari picha ambapo ni rais wa Msumbiji Filipe Nyusi akihutubia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma jana. Rais Nyusi ahutubia bunge akerwa na umasikini. Na katika ukurasa huo huo Kinondoni yaendelea kutekeleza agizo la JK. Shein ataka Zanzibar Msumbiji kubadilishana uzoefu. Na katika ukurasa wa mwisho wa Jambo Leo ni habari za michezo, ikiwa habari kuu ni panga la wapitia saba Yanga wa Motegete Banuzi Javu. Makocha waponda kipigo Stars na Kopunovic asalimu amri Simba. Tunamaliza uchambuzi wa magazeti kwa gazeti la Mwananchi, ikiwa habari kuu hapa ni ufisadi huu sasa kiama. Ripoti 5 za CAG za ukaguzi wa fedha kwa mwaka unaoishia Juni 2014 zinaonyesha upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 600.